Kwa majina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti, ni mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, mikoa mitano, majimbo 31. Ndugu waandishi wa habari, ninawashukuruni sana kwa kufika kwenu mahali hapa kwenye ofisi za kanda. Asanteni sana. Tunalaani kwa nguvu kubwa sana kitendo cha genge kujitokeza hadharani kupinga maazimio halali ya chama iliyopitishwa na vikao halali ya chama ngazi yote tatu, yaani kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu, na wengine miongoni mwao walishiriki kuyatayarisha ajenda hiyo ya no reform no election, yaani bila mabadiliko ya sheria, tume huru, hakuna uchaguzi utakaofanyika. Sisi wanawake wa nchi hii ni wahanga wakubwa wa uchaguzi zinazofanyika katika taifa hili. Hakuna uchaguzi ambao unafanyika ambao wa huru. Wengi wanaathirika. Mmoja wapo mimi mwenyewe nilisimamia uchaguzi kwenye kata yangu mtaa wa Hayanga. Niliona vituko vinavyofanyika. Sasa leo tukisema tung'ang'anie tufanye uchaguzi, haitawezekana. Wanaume zetu wanafungwa jela, watoto wetu wanafariki, vijana wanapigwa, wanauawa. Mwisho watoto wanaachwa yatima, masomo hawaendelei, hayaongezeki, watoto wanaongezeka ombaomba, machokola mitaani. Kwa sababu ya wazee wao wanauawa, vijana wanauawa, kitu ambacho hakileti haki katika nchi yetu tunayokwenda. Watoto au vijana wetu kutekwa, kupotezwa na wengine kuuawa sababu chaguzi hizi kandamizi. Hatutegemei kuona kama kusikia miongoni mwetu katika kanda yetu anaungana na kupingana na ile agizo la chama. Wanawake tutaandamana na kutoa kauli ya haki, kila mtu apate haki yake. Kwa mfano mimi nagombea na wasisema nagombea, wote ni Watanzania. Mimi sijatoka Malawi au nimetoka sijui nimetoka Zambia huko. Mimi ni Mtanzania halali na nina tini namba ya Utanzania wangu. Kwa hiyo mimi nina haki nikigombea, kwa mfano nigombee ubunge na nina haki nitashinda. Lakini akiwepo mwanamke mwingine ameshinda, ninampatia kwa sababu yeye kashinda kwa haki, na mimi nataka na mimi napaswa nishinde kwa haki. Kwa hiyo ningeomba tu serikali isipuuze ili agizo la no reform no election. Pasipo taratibu wa muhimu wa kupigaji kura, kwa kweli hiki kitu hakitafanyika. Ningeomba hivyo waandishi wa habari, hizi habari zifike. Tunakishauri chama, kama kutakuwa na mwanachama au kundi fulani linatoa maoni, hilo kundi lisikilizwe. Kama inatoa maoni ambayo inatoa kweli kunakuwa na faida nayo maoni, lazima wasikilizwe. Lakini sasa wasiwepo wale wa kupinga. Ukipinga inakuwa tena sio, inakuwa kama mvutano au mvurugano. Tutakuwa hata wananchi hawatatuelewa kwamba sasa tuna nia ipi, tunakwenda wapi, tunataka ipi. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona tumezunguka mikoa mitano tukiongozana na mwenyekiti taifa Antipas Lissu na makamu mwenyekiti John Heche. Mmeona kila mkoa tunakwenda, wananchi wameitikia, wananchi wana hamu watusikilize. Hapa je, tunakwenda vipi? Mmeona kila mkoa na tumeenda baadhi ya majimbo. Wana hamu kwa sababu wanapokwa, yani wananyang'anywa haki yao. Na wananchi wanaona sasa wamekata tamaa kupiga kura kwa sababu wanaona wanataka kumchagua huyu, wanataka kumchagua Joyce, wanaenda kumchagua Hadija. Kitu ambacho wananchi wanachanganyikiwa, ndio maana wamekata tamaa kwamba sasa niende kupiga kura ya nini? Na kwa sababu wanajua kabisa hiyo kura yao haina faida, yani haina thamani, kwa sababu yule mtu ambaye amechaguliwa hata wajali wale ambao hawakumchagua. Kwa hiyo hicho kitu nacho kimewaleta mkanganyiko, wananchi wamechanganyikiwa sana kiasi ambacho wanaona sasa hakuna faida kupiga kura. Hakuna faida hata kujiandikisha kwamba tukaandikisha kwa ajili tupige kura. Kwa hiyo hiki kitu nacho kimeleta mtafaruku sana katika nchi yetu. Haipendezi hata nchi zetu jirani kama watasikia kitendo kama hiki wanatuona yani kama vile sisi tuko vipi yani. Yani ni kama wote hatujui sheria. Yani hakuna mtu ambaye anajua sheria, mtu anajua kanuni hayupo. Kwa maana hiyo sasa ningeomba sana hii no reform no election ni muhimu sana, wasichukulie poa. Wasichukulie poa kabisa. Na kwa sababu tunapata nguvu, wananchi wanajitokeza kwa wingi, wanajitokeza kutusikiliza.
Na wanasema na wenyewe wanaungana na sisi wananchi, na kwa sababu tumewapa fomu wanasaini, kwa hiyo tumeungana nao na wamelifurahia na wanalipokea, wamelipokea kwa mikono miwili.
Kwa majina naitwa Suzana Chogisasi Mgonkulima, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Iringa, mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa. Taarifa ambayo ameizungumza mwenyekiti wetu wa BAWACHA kwenye vyombo vya habari kanda ya Nyasa, tunasema wimbo wa kuimba saizi, no reforms no election. Maana yake ni nini? Tumeingia kwenye chaguzi tatu kuanzia 2019, wananchi wanamchagua kiongozi wanayetaka waongoze, tume inamleta mtu wao. Tumekuja uchaguzi wa 2020, wananchi wamewachagua wabunge na madiwani wawakilishi wao, lakini tume imeleta watu wanaotokana na maono yao. Tumekuja uchaguzi wa mwaka jana 2024, wananchi wamewachagua wenye viti wao wa kuwaongoza kwenye mitaa na wajumbe wao. Tume imeleta wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wa kwao. Kwa maana gani? Ni kwamba wananchi wetu hawaongozwi na viongozi wanaotokana na mioyo yao, wanaongozwa na viongozi wanaotokana na tume. Sasa tunasema kama Watanzania tunahitaji mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi na tume, tupate tume huru itakayosimamia haki na matakwa ya Watanzania. Zingatia sasa hivi Watanzania wamekata tamaa hata kujiandikisha, kwa sababu haoni sababu ya kujiandikisha. Akijiandikisha akafanye nini? Kwa sababu kiongozi atakayeletewa ataletewa na tume. Mifano hai tumeiona uchaguzi wa 2024. Unakuta maaskari wana mabeji migongoni, wanaingia kwenye chumba cha uchaguzi kinyume na sheria na utaratibu, kwa kuwa chumba kile kinawahitaji wasimamizi wa uchaguzi na mawakala wanaotokana na vyama vya siasa. Askari anaingia kwenye chumba cha uchaguzi akatafute nini? Yanapoanza mageuzi, mimi ndio nilipojiunga na mageuzi. Kama rais wa nchi anataka amani kwenye taifa lake, yote yanawezekana. Kwa sababu tumesema sio tunaanza katiba mpya ambayo waliikanyaga ya Warioba. Tumesema tunataka sheria za uchaguzi zifanyiwe amendment na tume ya uchaguzi iletwe tume huru. Kwani yanachukua masaa mangapi? Wakiitisha kikao kusema jamani, kuna mjadala wa kutaka kurekebisha sheria za kiuchaguzi ambazo kwa namna nyingine washindani wetu wanaona si rafiki, twende kwenye sheria ambazo zinalenga ushindani wa uchaguzi kati ya Chadema na CCM, ACT, NCCR, whenever case, vyama vyote vilivyosajiliwa iwe sawasawa. Hawa watu tunaowasema ni makada wa chama hatuwataki. Na nukuu mazungumzo ya hayati Magufuli, alisema nitashangaa mkurugenzi niliyomwajiri mimi kumtangaza aliyeshinda wa chama cha upinzani. Unajifunza nini kama Mtanzania? Kwa maana hiyo anaelekezwa akamtangaza yule ambaye hakuchagulika. Sasa kuongoza watu ambao kuchagua, huwezi ukaongoza tukapata maendeleo. Unajua mtu kuwa kiongozi ni Mungu anakuwa ametoa mkono wake wa baraka. Ni yeye ndo atakaye kufunulia hata kusimamia wale ambao unawaongoza. Sasa kuongozwa na viongozi ambao hatujawachagua ndio hayo unayoona. Nafikiri nyinyi waandishi wa habari ndio mapapalaza wa taarifa za dunia. CAG ametoa upotevu wa hela za Watanzania, na wakati tunakosa madawa, tunakosa mabarabara, tunakosa madawati shuleni, watoto tunapeleka chakula shuleni, lakini hela wanasema zimepotea. Hivi Watanzania tumekuwa wenda wazimu kiasi gani eti tuambiwe hela zimepotea? Zinapoteaje wakati kuna mfumo ambao inatakiwa hela iingie kwenye? Si wanafanya makusudi kwa sababu wanachukua wanavyotaka, wanajua Watanzania tutasema kitu, lakini tunajua Mungu yuko pamoja na Watanzania, na kwa sababu taifa hili Mungu alilipendelea, lina kila kitu ambacho kinaweza kuwafanya Watanzania wakawa bora kuliko hata nchi nyingine za Afrika. Nchi yetu yenye square mita kubwa za ardhi, nchi yetu yenye maziwa, nchi yetu yenye bahari, nchi yetu yenye mbuga za wanyama, nchi yetu yenye madini ya aina zote. Tuna dini inaitwa Tanzanite, ulimwenguni kote halipo. Lakini Watanzania ndio tumechoka kuliko watu wengine ambao hawana hata ardhi.
Kwa majina naitwa Pendo William Mwashiuya, natokea mkoa wa Songwe.
Ni katibu wa baraza la wanawake mkoa. Mimi moja kwa moja na mkoa wangu tunaungana na kauli ya no reform no election, kwa sababu mambo ambayo tumepitia vipindi vya nyuma, chaguzi ambazo tumezipitia zilikuwa sio chaguzi, ilikuwa ni uchafuzi na unyang'anyi na uporaji wa uchaguzi. Hatujawahi fanya uchaguzi wa uhuru na haki, lakini kwa awamu hii, kwa kuwa chama kimeamua kusimama na kauli mbiu ya no reform no election, wanawake wa mkoa wa Songwe kwa pamoja tunasema sisi tunaiunga hiyo kauli kwa sababu adha ambazo tunazipata ni nyingi. Watu wengi wamepoteza uhai kwa sababu ya chaguzi. Watu tumenyanyaswa kwa sababu ya uchaguzi. Mpaka leo hii ninapozungumza kwenye mkoa wangu kuna kesi ambazo sio kesi zisizokuwa na sababu za msingi kabisa. Watu tunaendelea kugharamikia hizo kesi, ila sababu ni uchafuzi wao na sio uchaguzi. Kwa maana hiyo mimi nasema kama katibu wa baraza la wanawake mkoa wa Songwe, nasema hatujawahi kufanya uchaguzi, ila tumefanya uchafuzi, na hatutakubaliana kuingia kwenye uchaguzi bila reform mpya kupatikana. Ili tukubaliane kuingia kwenye uchaguzi, lazima sheria zingine zipatikane. Tutaingia kwenye uchaguzi, sio kwamba tutakataa uchaguzi wala tutasusia uchaguzi. Tunawagombea na tumejipanga. Hata mimi pia ni mtia nia na nimetia nia kwa maana ya kwamba nataka niwasaidie wananchi ambao hawana uwezo wa kujisemea, mimi nikawe kipaumbele cha kuwasemea. Lakini bila kauli mbiu hii kutimizwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hatutakuwa tayari, na tupo tayari kwa namna yote ile kupinga uchaguzi usifanyike kwenye mkoa wetu wa Songwe. Wanawake tupo tayari na tumejiamini, tumeamua, kwa sababu sisi wanawake ndo tunaonyanyaswa. Na moja ya mambo ambayo naweza nikasema tunanyanyaswa, ile kuteka watoto wetu, kuua watoto wetu, akiwemo kijana wetu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Steven, ameuawa kupitia chaguzi wa serikali za mitaa. Huyo Steven anaishi kwenye jimbo la Tunduma. Kwa hiyo ni kijana ambaye alikuwa ni mdogo sana, ameacha mtoto mmoja na mke. Kwa mazingira ya uchaguzi, sisi hatupo tayari.
Kwa majina yangu naitwa Sada Atiki Adam, ni mjumbe wa Baraza la Uratibu Mkoa wa Baraza la Wanawake. Maoni yangu mimi kwa G55, kwanza walikuwa ni viongozi waandamizi kwa awamu iliyopita kabla ya uchaguzi wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa maoni yangu mimi nasema ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kiongozi yoyote anayekuwepo madarakani au amechaguliwa na ameshinda, ametangazwa, iwe ulifurahia kushinda kwake aidha kushindwa kwake, unapaswa kuungana naye na mawazo yake na mawazo ya vikao vyake akiwa kama mwenyekiti. Kwa kuwa wao walikuwa ni viongozi na tuliwasikiliza kama viongozi, walikuwa wanakuja na kauli mbiu mbalimbali, sisi kama viongozi na wanachama wao kwenye mikoa na majimbo tuliweza kuwasikiliza na kuwaheshimu. Mimi naweza nikasema kwa maoni yao ni watovu wa nidhamu, kwa sababu hawajaheshimu mamlaka ambayo iko pale na imethibitishwa kihalali na kisheria na kikanuni kabisa. Na uchaguzi wetu ulikuwa haki, huru na uwazi kabisa, ambao ulifanyika na wao walikabidhi madaraka katika uchaguzi ulikuwa huru na haki. Kitendo cha kutoka nje ya mfumo wa vikao vya chama na kwenda nje ya mfumo wa vikao vya chama kusema vitu ni utovu wa nidhamu, yani ni kukikosea chama kwa ujumla wake. Ni kukosea chama, aidha ni maumivu ya kiuchaguzi yanasumbua, kwamba walitegemea kwa sababu walikuwa ni sekretariat ambao walidumu kwa muda mrefu, waliamini kwamba watateuliwa tena kwa mara nyingine wakawekwa pale, lakini kwa sababu hawakupata uteuzi huo na walijiaminisha kwamba watakuweko pale na hawajawa, reforms zilianza kufanyika ndani ya chama chetu, na maana mabadiliko yalikuwa ndani ya chama chetu, na wao wakakaa pembeni, wakaja viongozi wengine. Kwa kuto kuwaunga viongozi wenzao ni utovu wa nidhamu, kwa maoni yangu mimi hapo.